There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
My good people, my good people, habari ya asubuhi. The secret is revealed. The secret is out. Siri imejulikana. Huyu jamaa ambaye ni David, vile tulikuwa tunamjua ni David huko kwa Liz, amekuja hapa kwa Senior Dave. Sasa tena amekuwa sijui ni Kennedy, amejiita namna gani? There is a word amejiita ni kama ni Kennedy. So my people, secret imejulikana. Sasa ameshindwa, ataanza kuwepa namna gani? You know, yesterday vile tumeangalia ile video, amekuja kugundua watu wamemjua na watu wamemjua exactly yeye ni nani. Vile amejua amejulikana, sasa ameanza kuwepa. For sure mimi nimeona this man alikuwa anatumika na magaidi, alikuwa ametumwa na magaidi vizuri ili akuje kupeleleza ama kufanya kitu fulani ndani ya Senior Dave. Hajakuja kwa uzuri. Huyu jamaa hajakuja kwa uzuri. Maana huyu ni yule jamaa tunamjua jana venye amevamiwa, venye messages zimelia, secret zikatoka mpaka akajulikana hata bibi yake aligongewa bibi yake na ndugu yake, na bibi yake yuko na mimba ya ndugu yake. Hey, ndiye alianza kuona oi, kumbe ninajulikana. Lakini watu wangu, kwanza kabla hatujaendelea, ndio tunaanza, kabla hatujazungumza kile chenye nataka tuweze kuzungumza sasa hivi, naomba kama unaangalia hii video, weka like kwa hii video, and then kama huja subscribe fanya hivyo tafadhali, na kama umefanya hivyo nakushukuru na asante sana, na Mungu akubariki. So my people, kuna kitu moja ambacho nataka tuanzie hapo kabla hatujaendelea. Yesterday niliona pia Senior Dave akilaumiwa sana. What kind of this person umelete hapa? Kwani wewe umjui? Wewe mbona huko uangalii channel za wenzako ndio ujue ni nini kinaendelea? For sure, kwanza nilikuwa niwaombe tusimlaumu Senior Dave. Manake kama mnaona Senior Dave, natumai nyinyi nyote mnaona Senior Dave venye anakaa. How busy Senior Dave anakuanga. Siku itaanza mpaka iishe, hawezi akapata hata hiyo time ya kwenda kuchungulia kwa channel ya mwenzake akakuja kuona ni nini kinaendelea. So we are doing a good job ya kumuupdate Senior Dave on what has happened kule kwa channel za wengine. Manake nakumbuka hata hapo nyuma Senior Dave hakuwa ameangalia hata kwa channel ya Wambui mwenyewe, Wambui mwenyewe mwenye amefanya na yeye akakuja kujua Bravo ambayo yuko kwake, alikuwa kule kwake on the name of Brian Brayo, na amekuja kwake amekuwa Bravo. The same way huyu jamaa alikuwa kwa channel ya Liz akiwa anaitwa David, amekuja hapa kwa Senior Dave sasa akiwa anaitwa Kennedy. That is what is wearing. Hiyo ndio kitu ambayo inastua, hata kama ameanza kuwepa akisema eti yeye despite kufanya kazi na IPOA, eti tena anafanya kazi na USA Department under Investigation, eti anafanya kazi na USA under the Department of Investigation. That is a daylight lie. That is a daylight lie.
Na haya yote anataka kuwepa hivyo kwa sababu ameona mafans washamtambua na wamemjua. Sasa lazima ajaribu kuwepa, ajaribu kuleta uwiano kati ya kile chenye kilikuwa kule kwa Liz Channel na hiki chenye kinataka kufanyika hapa, ili aseme kule nilikuwa ndio nilikuwa nje kwa sababu ninafanya kazi na USA katika department ya investigation, ili sasa ilete usawa wake wewe kuonekana kule akiwa USA. But my people, this is a lie. Huu ni uongo. Yes, tuchukulie, tuachane tu nayo, tuseme ni sawa. Huyu ni jamaa wa IPOA. Kuna kitu hapa nataka tuelewe. Tuchukulie ni sawa vile anatuambia hakuna shida. Yeye anafanya kazi hapa nchini Kenya katika ofisi ya IPOA. Halafu huko Amerika, huko USA anafanya kazi na department hiyo ya investigation vile amesema. Haya, swali ambalo ningependa kumuuliza kubwa ambalo litatupruvia kuwa huyu jamaa ni gaidi, huyu jamaa ni mrongo, huyu jamaa ako na agenda fiche ambaye amekuja kuitimiza hapa kwa Senior Dave. Swali ni, akienda USA anaitwa David, akikuja Kenya anaitwa Kennedy. Hatujibu hilo swali. Ni sawa, kazi anaweza akatubalance akatuambia yes, kazi ninafanya huko nje na pia huku ndani ninafanya. Sawa, we have no problem with that. What about the names? Na majina yao na majina pia yana change as you change from one office to the other. Lakini hata kama unajaribu kufoolish some people, you need to look for a good way of foolishing some people, ili angalau usije ukaeleweka kuwa umedanganya watu. But unadanganya uongo ambao unaonekana kuwa ni uongo. Si angalau utafute uongo wenye uko karibu sana na ukweli. Senior Dave, mkiwa na Officer Jared, make sure mumesanitize that man. Make sure mumesanitize huyo kimtu. Huyo kimtu hakijakuja kwa nia nzuri. I know that. Na hiyo ni kitu nishaona already. Huyo jamaa hajakuja kwa nia nzuri. Huyo jamaa amekuja kama mwizi. Huyo jamaa amekuja kufanya upelelezi. Ni nini ambacho mnataka nyinyi? Senior Dave anataka kujua huyu jamaa anataka ajue haya mambo yote ambayo yamefanyika huko, unataka kufanya nini? And the moment atakuwa anajua your moves, sasa already atakuwa ashajua kama alikuwa ameletwa kama ni jamaa wa IPOA, anajua bado huko unataka kupeleka OCS mbele wakiwa na Kibet. Hiyo ni kitu moja ashajua. Kama ametumwa kwako kama ni jamaa wa IPOA na wewe umemkubali, umemwelezea yote, aki si hata ungekati the story short, umeeleza yote, lakini mwenye unaelezea kumbe ni gaidi. And that is the information ambaye alikuja kuseek from you. Haipeleke kura kwa OCS, haipelekea OCPD, wajue vile watajipanga katika hali ya kukabiliana na wewe. Lakini hilo halitawezekana. For heavenly sake, hilo haliwezekani. I'm very sure hata aking'ang'ana ashajulikana. I told you my people, sorry, OCS will fail in anything ambacho anakifanya until asurrender.
If it's not surrendering until he dies. Lakini chochote kile ambacho atataka kukifanya, he will fail terribly. Na mshaona submissions ambazo amejaribu kufanya akifail. Hata hii nayo he will fail and he has already failed. Watu wangu, nawapenda sana. Mwe na wakati mwema, tukutane on the next video. I love you people. Na Mungu awabariki.